Moto wa madhabahu usizimike. Moto wa madhabahu uendelee kuwaka, usizimike. Katika somo lililopita tuliangalia maana ya madhabahu na tukasema kwamba madhabahu ni eneo lililotengwa maalum kwa kufanya ibada. Na katika ibada hiyo kuna mambo muhimu. Katika ibada hiyo kuna Mungu wa madhabahu hiyo. Katika hiyo madhabahu kuna kuhani wa hiyo madhabahu, kuna sadaka na kuna neno la hiyo madhabahu, au neno linalosemwa kwa hiyo sadaka, neno linalosemwa kwa hiyo madhabahu. Kwa hiyo mambo manne muhimu katika madhabahu yoyote: Mungu wa madhabahu, kuhani wa hiyo madhabahu, neno na sadaka. Kwa hiyo iwe katika madhabahu za dini za asili, iwe katika madhabahu za kishetani, iwe katika madhabahu za kiroho za Kikristo, kila mahali kuna mambo hayo manne muhimu: Mungu wa madhabahu, kuhani na sadaka na neno. Na nikasema kwamba zipo madhabahu ambazo zina sura ya Kikristo, lakini Mungu wa madhabahu hiyo sio Yahwe, lakini zipo katika umbo na sura ambao unaweza ukazitazama kama ni madhabahu za Kikristo, madhabahu za Yahwe, lakini kumbe sio. Kwa hiyo uko umuhimu wa kutafakari juu ya aina ya madhabahu ambayo unaiendea na aina ya ukuhani ambao unautumikia pamoja na neno na sadaka zako. Lakini katika Agano Jipya tukasema madhabahu ni moyo wa mwanadamu, na ndio maana neno linasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemo za uzima. Kwa hiyo sisi kama makuhani, we must never fail to render to God all praise, honor and glory. We must offer sacrifices of praise, the fruits of lips that confesses his name. Moto wa madhabahu unaotakiwa kuendelea kuwaka katika madhabahu hii ni moto uliotoka juu. Asili ya moto huu ni moto uliotoka juu, moto wa Roho Mtakatifu. Na kwamba moto huu wa Roho Mtakatifu katika Agano la Kale, moto huu unaashiria mambo tofauti. Moto huu unaashiria hasira ya Mungu, moto huu unaashiria utakaso, moto huu unaashiria uwepo wa Mungu katikati ya watu. Wana wa Israeli wakiwa kule jangwani waliongozwa na nguzo ya moto wakati wa usiku. Moto ule uliwapa joto, uliwaongoza lakini ukawapa joto wakati wa baridi. Kwa hiyo moto wa Roho Mtakatifu unatuongoza na kutusaidia katika kushinda dhambi, unatusaidia katika kuendelea mbele katika maisha ya kiroho. Kwa hiyo yako mambo ambayo yanaweza kuchochea moto wa madhabahu uendelee kuwaka wakati wote, na hiyo ni kukaa katika neno la Mungu. Na mambo yatakayochochea moto wa madhabahu ni pamoja na kusoma neno la Mungu, yani Biblia, kufunga na kuomba, kunena kwa lugha, kufanya uinjilisti, kushuhudia, kuwashuhudia wengine habari za Yesu. Haya ni mambo ambayo yanaweza kuchochea moto wa madhabahu ili Mkristo aendelee kukua kiroho, ili hali yake ya kiroho iendelee kuwa nzuri. Lazima Mkristo huyu awe anasoma neno la Mungu, lazima Mkristo huyu awe anafunga na kuomba. Katika kufunga na kuomba lazima ajitahidi kupata karama ya kunena kwa lugha. Lakini katika jambo lingine ajitahidi katika kufanya uinjilisti, kushuhudia watu wengine habari njema za wokovu. Kwa sababu neno la Mungu linayo nguvu ya kututakasa na kututia moyo na kutupa roho ya ushujaa na kutuimarisha tusizimie moyo katika safari yetu ya wokovu. Kwa hiyo kuufanya moto wa madhabahu usizimike, unapata kwa nguvu ya neno la Mungu. Kuna wakati unapoteza furaha ya wokovu, unakuwa mtu wa kawaida, Ulikuwa unakimbia katika wokovu, ulikuwa una bidii katika kufunga na kuomba, ulikuwa una bidii kwenda kuhudhuria mikesha na shughuli zote za ibada, lakini kuna wakati unapoa, maana yake moto ule unafifia. Kwa hiyo ni wajibu wako, wajibu wa kila mmoja wetu kujipima kwamba moto wake unawaka kwa kiwango gani. Katika mambo haya ambayo nimeyataja, kusoma neno la Mungu, kufunga na kuomba, kunena kwa lugha, pamoja na kushuhudia, kufanya kazi ya uinjilisti. Katika eneo gani umepungua? Na mwambie Mungu akuongeze katika hilo eneo, kwa sababu haya ndio mambo yanayochochea moto wa madhabahu, ndio mambo yanayofanya moto wa madhabahu usizimike, ndio mambo ambayo yanakufanya uendelee kuwa na uamsho kila siku. Kwa hiyo ili uendelee kuwa na uamsho kila siku, ili moto wa madhabahu uendelee kuwaka, ni kuanza kujishughulisha na mambo haya. Na kuchochea moto huu wa madhabahu usizimike ni jambo la mtu binafsi, sio jambo la kanisa. Kwa hiyo usisubiri maombi yatangazwe kanisani ndio ufunge. Usisubiri kusoma neno na wapendwa pamoja. Hapana, anza mwenyewe. Kwamba wewe utakapoweka kuni moja na mwingine akaweka ya kwake, ndio moto ule. Sasa tukiunganisha zile kuni zote zikiwaka, tunapata moto mkubwa. Na moto huu sasa unakuwa mkubwa katika mtaa, katika kanisa la mahali pamoja. Moto huu unakuwa mkubwa katika kanisa la nchi na dunia nzima. Kwa hiyo moto wa madhabahu unachochewa na mimi na wewe. Moto wa madhabahu unachochewa na mtu binafsi. Moto wa madhabahu unaanza na mtu mwenyewe, na wewe ndio madhabahu, na Roho Mtakatifu anakaa ndani. Na kama anavyosema Paulo, amjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu takatifu, hekalu la Roho Mtakatifu, na kwamba Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sisi ni mahali ambapo Mungu anataka kuonekana, ni mahali ambako Mungu anataka kutokeza kazi zake, ni mahali ambako Mungu anataka kuliinua kanisa lake. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba tunauchochea moto huu wa madhabahu, na neno la Kristo linahubiriwa, na watu wanapokea habari njema, watu wanapokea joto la moto huu, watu wanapokea utakaso, watu wanapokea nuru ya Kristo kupitia maisha yetu. Na Mungu atubariki sana. Amen.